Mfululizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Nashukuru sana Bwana aniwezesha huku salama salama, aniongoza hata kule nyumbani. Yesu nitafuta njiani, bali kwake akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema unifunze zaidi kwako Bwana. Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili.
Tunaomba. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, imefika sana wakati wa wewe kunena nasi. Wacha nipungue ukiinuliwa milele. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunaweza kukaa. Tunaingia katika kipindi cha mahubiri kwenye kichwa kuzubaa. Mahubiri kwenye kichwa nini? Kuzubaa. Na ninaposema kuzubaa, ninajua kuna watu wameanza kuzubaa tangu tulipokuwa tukijifundisha juu ya uimbaji, na tutaacha kuzubaa. Ambia rafiki yako acha kuzubaa. Na tunaposema kuzubaa ni jambo la maana sana, so tutaacha kuzubaa. In the afternoon, wakati wa mchana, tutajifundisha kitu kinaitwa it is time to say no. Hiyo usikose wakati wa mchana. Mimi ni mume wa mke mmoja, baba wa watoto kadhaa, na mke wangu ni mwanamke, kwa hivyo si mwanaume. Nimeoa na ni mrembo sana. Kama kuna dada ambaye amefika leo ambaye tuko pamoja kwenye shuleni, na kutangazia kwamba mimi nimeoa, nimetosheka na ninaridhika. Si unaona ninaridhika na wangu. Kwa hivyo usinifuate, aki pasta nipe namba yako, nakupigia aki ninakupenda, ninakunoki, nikikukumbuka haki silali, shindwe kabisa. Kitabu ni cha Mathayo sura yake ya 28 aya ya 16. Neno la Bwana linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mahali ule ambao Yesu aliwaagiza wanafunzi. Topic: kuzubaa. Kufanya nini? Naongea juu ya wale wanafunzi 11. Baada ya Yuda kwenda na kujinyonga, Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake hadi Galilaya baada ya kumaliza muda wake duniani, ili kuweza kuwapa neno la mwisho, kuwapatia bai anapoelekea mbinguni. Unapoangalia katika kitabu cha Luka 6 aya yake ya 12 mpaka 16, Yesu alianza kwanza kuchagua wanafunzi kabla ya kuweza kuwapatia mafundisho ya kipekee, kabla ya kuweza kuwafanya wakafuzu, akawapeleka mpaka mlima Mzeituni, ili awapeleke kwenye graduation square. Hiyo mlima wa Mzeituni ilikuwa ni graduation, awavalishe taji ili waweze kumaliza kazi. Na unapata ya kwamba katika sura yake ya 6 ya Luka aya ya 12 mpaka 16, akajichagulia wanafunzi, akajichagulia watu ambao wangetembea na yeye wakihubiri hapa na pale, watu ambao waliwafundisha masuala ya afya, akawafundisha masuala ya masomo, Akawafundisha jinsi ya jinsia ya kuhusiana mahusiano, akawafundisha mambo mengi. Ni kina nani hawa? Ikawa siku zile akaondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata ilipokuwa mchana, akawaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao waliwaita mitume: Simioni aliyemuita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo, na Yohana, na Filipo, na Bartolomayo, na Mathayo, na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simioni aliyeitwa Zilote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Yesu akawachagua wanafunzi. Wanafunzi wakaitwa kutoka tabaka mbalimbali, walikuwa ni wanafunzi kutoka jamii mbalimbali. Wengine walikuwa ni wavuvi na wengine walikuwa ni watoza ushuru. Baadhi yao wengine walikuwa ni wasomi wakubwa kama wana wa Zebedayo, walikuwa ni wasomi, baba yao ni tajiri mkubwa. Na akawaita wengine walikuwa ni matajiri wakubwa, akawaita wengine walikuwa ni wazururaji kama Nathanieli, ni mzururaji tu, wale wanaenda kukaa kwenye maduka. Akamwambia, nilikuona ukiwa chini ya miti. Anaita wengine walikuwa na zurura, akawaita wengi sana. Wengine walikuwa ni watu wa kawaida tu, watu tu wa kawaida wako hapo mtaani. And that is why unawasikia baada ya Yesu kwenda mbinguni hauwasikii. Kama watu Bartholomayo hamsikii tena baada ya Yesu kwenda mbinguni. Walikuwa tu ni watu wa kawaida. Lakini Yesu aliwaita katika hali yao, walikuwa wamezubaa katika maisha. Yesu akawaambia, tokeni mkuje niwafanye kuwa wavuvi wa watu, muwache kuzubaa, muanze kutafuta hali ya watu. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 aya yake ya 1 mpaka ya 2, neno la Bwana linasema, naye alipowaona makutano alipanda milimani, alipokwisha kuketi wanafunzi wake wakamjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Angalia, Yesu amechukua wanafunzi baada ya yeye kuhubiria watu, akawachukua wanafunzi kando, kama vile tumechukua vijana kuwafundisha kando, waache kuzubaa katika maisha. Yesu akaanza kuwafundisha mambo mengi sana. Yesu akawafundisha mambo ya kiroho, akawafundisha jinsi ya kuishi katika mambo ya kumtumikia Mungu, waishi wakue kwa kiroho, jinsi ya mahusiano ya kijamii, akawafundisha kuhusiana wao kwa wao na wao na watu wengine. Ndiposa haupati hata kijana mmoja katika wanafunzi wa Yesu, haupati hata mmoja akifukusana na wasichana. Na niliwaambia hao vijana, kulikuwa na mpaka wanawake. Ni vile mnaambiwa tu 12 disciples of Jesus. Ukisoma Luka 8 aya 2 na ya 3 unagundua kuna wanawake. Wao ndio walikuwa sponsors kwa youth wa Yesu. Walikuwa ni matajiri, wanawake walikuwa na pesa na walikuwa na wanafunzi wa Yesu wakitembea kila mahali na Yesu wakisponsor mikutano. Kwani unafikiria walikuwa wanakula nini? Yesu akawaita akawafundisha mambo mengi kuhusiana na jamii, ndiposa haupati morality katikati yao, haupati bangi katikati yao, maana walikuwa wamefundishwa. Yesu akawafundisha juu ya mavazi, wakawa wanajua jinsi hata ya kuvaa, wakawa wanajua jinsi hata ya kutembea, na wakionekana wanaume wenye nguvu na wanawake wenye nguvu. Yesu akawafundisha juu ya chakula, ndiposa walikuwa wanategemea Yesu kila mahali, hata kabla ya kula wanaomba, wanashukuru Mungu. Yesu akawafundisha juu ya vyakula. Pia Yesu akawafundisha jinsi ya kukabiliana na manabii wa uongo. Akawaambia manabii wa uongo watatokezea kila mahali wakijifanya ni Kristo, muwakatae. Akawafundisha jinsi ya kuepuka na manabii wa uongo. Yesu akawafundisha mambo mengi. Na baada ya wanafunzi kufundishwa kwa takriban miaka 3, ikafika sasa waende kufuzu, waende wapatiwe certificate, waende wapatiwe graduation ya kipekee. Yesu akasema sasa wamefuzu, waache sasa hali ya kuzubaa. Akawapeleka mpaka graduation square. Unajua ukianza kufaulu, wale ambao mko katika kidato cha 4 ama shule ya upili mtamaliza muende vyuo vikuu. Wale walio katika sekondari ya chini mtaenda katika sekondari ya juu, na wale walio katika shule ya msingi ya chini mtaenda katika sekondari ndogo, junior secondary. Wale walio katika shule za chekechea mtaenda katika shule za msingi, mtoke shule za upili muende shule zingine, mtatembea, mtaenda mpaka mfike vyuo vikuu. Unapomaliza chuo kikuu, Kabla ya kufuzu, unafanya mtihani, ukishafuzu unaambiwa ya kwamba wewe umefuzu. Sasa wanakuvalisha nguo, hata kama uko na suti kama ya mchungaji, unavalishwa nguo yenye inaanza hapa mpaka chini, kumaanisha kwamba ujinga wote tumeufunika. Hata kama uko na miniskirt ama uko na suti, unavaa graduation cloth nzuri, inafunika ujinga wote. Na ili kuonyesha kwamba umesoma, wanachukua kitabu. Ni vile hii huyu haina kamba. Iko wapi iko na kamba? Hata yangu haina kamba. Iko wapi Biblia iko na kamba katikati? Nipe hii. Fungua na unipatie. Yaani unafuzu, unavalishwa kitabu. Unajua ni vile hamjui ni kitabu. Yaani unavalishwa nguo yenye inafunika ujinga wote, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, mnavaa nguo sawa. Tena haikazi na kuonyesha mwili, hakuna kuzubaa, umesoma. Wanakuvalisha kitabu na wanahakikisha kauzi kako hapo kando. Ni vile tu anaekaa kitu ya kushikilia ndio ukiinama isianguke. Na unavalishwa kitabu, wewe umefuzu, umesoma, umejaza akili yako kitabu, na huko chini umefunika ujinga wote. Siku hiyo tunapanda magari, tunakuja mpaka Nairobi University, tunakuja mpaka Kisii University, tunaenda mpaka Moi University, tunakuja kukuangalia, umevalishwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Umeacha kuzubaa katika masomo, umefunikwa ujinga wote, umevalishwa kitabu. Siku hiyo hata certificate, unajua certificate na hii mnaita report card. Jeffrey Momanyi umekuwa number 1. Shika makofi, mtu wa kamera piga. Hiyo ujinga hakuna university. Ukishavalishwa kitabu na ufunika ujinga wote, unapeagwa yenye iko na adabu. Tena imeroliwa vizuri, yani imeroliwa mpaka imewekwa kitu vizuri sana. Yani unapewa kitu na heshima. Na upatiwe ovyo ovyo, unapewa na heshima. Si atishika Beri Latino shika, hakuna. Unapewa na heshima kwa sababu unajaza kitabu. Siku hiyo haujamaliza masomo, ndio mkufunzi ama vice chancellor anasema you have now been given powers to read that pertains to hii kitu umesomea. Yaani umepewa mamlaka ya kusoma. Sasa kitabu itakuwa ikiishi kichwa chako. Hapo ndio masomo inaanzia. Kama unafikiria utafika class 5 useme ya kwamba nimemaliza shule nataka kuendesha boda, unaendelea kuzubaa katika maisha. Leo hii tunastahili tujue ya kwamba baada ya Yesu kuwafundisha wanafunzi wake akapeleka graduation, kwa sababu lazima wapeleke katika graduation square, awafanyie kufuzu, awaambie sasa enendeni kote ulimwenguni maana mmefuzu. Ndiposa unaona walimu wetu baada ya kufuzu digrii zao wakaambiwa endeni mashule muwafundishe. Walimu wote mnipungie mikono. Walisoma, waliacha kuzubaa. Acha kuzubaa. Ambia mwanafunzi mwenzako acha kuzubaa. Nyinyi mlimaliza hii shule Rianyanchabera, hiyo sio kumaliza shule, hiyo mlimaliza form 4. Muende university na college mumalize. Mkishamaliza, ukivalishwa kitabu acha kuzubaa, anza kusoma because you have now been given powers to read. Hapo ndio masomo inaanzia. Soma na uache kufanya nini? Kuzubaa. Wanafunzi wakapelekwa ili waache hali ya kuzubaa, wasome, wafundishe watu, watembee dunia yote wakiambia watu waache kuzubaa. Kitu kinachonishangaza ni moja, wanafunzi baada ya kufuzu, Yesu akijua ya kwamba wamefuzu, wamefunika ujinga wote, wameacha kuzubaa, Yesu akawapatia graduation na akawaambia nao, I have given you powers not to read again but go ye therefore. Nimewapa mamlaka, enendeni kote ulimwenguni, mufanye watu wote wanafunzi kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Yesu, jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tazama, nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Yesu akawaambia sasa bye bye, sherehe imeisha, naenda nyumbani. Yesu akaanza kuinuliwa, Yesu akachukuliwa mbinguni. Nini inatendeka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza aya ya 6 mpaka 8?
Biblia inasema basi walipokutana wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndio utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoamuru katika mamlaka yake mwenyewe. Kwa hivyo, lakini mtapokea nguvu akiisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na katika Samaria hata mwisho wa nchi. Wanafunzi wa Yesu wakaambiwa ya kwamba wanapofuzu waanze kazi. Wengine wakaanza kuzubaa. Unatupatia mamlaka. Wanaanza kuzubaa, badala waamuke waanze kufanya kazi, wakaanza kuzubaa. Hali ya kuzubaa ikazidi. Ndiposa Yesu anasema ya kwamba baada ya hao wanafunzi kumaliza, mimi ninaenda kuandalia makao. Anzeni kazi, mumalize kazi, nitarudi kuwachukua. Wanafunzi wakaanza kuzubaa na wakaendelea kuzubaa. Baada ya Yesu kuwafundisha wanafunzi wake na mpaka wakahitimu, akawaongoza mpaka mlimani, mahali alikuwa anafanya kuwaaga, maana walikuwa wamehitimu. Yesu alimaliza kazi ya kuwafundisha wanafunzi na walikuwa tayari kufuzu na kuanza kazi, na wakavikwa taji ya kujazwa Roho Mtakatifu. Graduation gown ambayo walikuwa wavikwe ni ile graduation gown ya Roho Mtakatifu. Walikuwa tayari wajazwe Roho Mtakatifu, lakini Yesu hakuwamwagia hata baada ya kwenda mbinguni, hakuwamwagia Roho Mtakatifu. Kwa nini? Walizidi kuzubaa. Wanaambiwa endeni mwanze kazi. Aya, mimi nimeenda mbinguni. Wanaanza kuangalia. Bye bye Jesus, bye bye. Wanapanda kidogo, unapata mtu anapanda ndege kidogo juu hivi. Bye bye Jesus, bye bye. Akaanza kutokomea mawinguni. Kuna watu wako na macho, kuna wengine wanaitwa short sighted na wengine long sighted. Mwingine anasema bado ninaona. Mwingine anamwambia mimi sioni vizuri. Alafu kama ukitaka kujua watu wamezubaa, wakiangalia kitu, wanaangalia na macho, wanaongeza mapua na mdomo. Wakazubaa wakiangalia juu. Yesu anazidi kupanda. Mwingine anasema mimi ninaona masters tu. Mwingine anasema mimi bado ninaona ndio ile, hebu angalia ndio ile. Ukitaka kujua watu wamezubaa, enda Nairobi. Nimesikia rafiki mmoja amesema anatoka Nairobi. Enda Nairobi. Siku moja jamaa mmoja alikuwa anatembea street. Hapo tu street pale City Center. Akafika pale Time Towers, anasikia ni kama damu zinataka kutoka, nose bleeding. Aliposikia ni kama damu zinatoka kwa mapua, akaangalia, nitachafua hapa na naweza sumbuliwa na watu. Akaamua kufanya hivi ndio damu ifanye nini? Irudi ndani isitoke. Sasa ile anafanya hivi, kumbe ghorofa iko hapa mbele yake kubwa, Times Towers. Yeye anazuia damu isifanywe nini? Kwa sababu Nairobi kumejaa watu wamezubaa. Mtu akawa anapita anamwangalia, anaona amekaa hivi. Akakuja akakaribia yeye, akaanza kuangalia hivi. Mwingine alikuwa kaanza akasema, hao watu wanaangalia nini? Wakakuja watu wakaangalia hivi, wakaanza kuzubaa wakiangalia. Watu wengine wakaangalia pale, nini wale watu wanaangalia? Watu wakaanza kukimbia hivi, wanakuja wanaangalia. Ule jamaa aliposikia mapua yameisha nini shida, yeye akatoka hivi anaanza kwenda. Naye mwingine anauliza ni nini, ni nini mnaona? Anasema mimi ninaona ni kama kuna kamtu pale, ni kama kuna kakitu. Ehe, watu wakaanza story, kuna kakitu pale. Watu wamezubaa Nairobi. Wengine wakaanza kutoa story yenye hawajui. Lakini yule jamaa alienda kitaa, watu wamezubaa. Wakazubaa wakiangalia juu, Yesu anazidi kupaa mpaka anakaribishwa mbinguni. Karibu mwanangu, asante kwa kukomboa binadamu na kuniletea. Yesu akasema kazi nimemaliza, wanafunzi wamefuzu. Yesu ameanza, Mungu baba yangu wameanza kazi. Yeye Mungu akamwambia chungulia, bado wanasubaa. Wanasubaa wakiangalia juu. Mungu akasema mwanangu, bado wanasubaa. Yesu kuangalia wanafunzi wamezubaa, wao malaika na Acha kuzubaa. Ghafla bin hu ta. Enyi watu wa Galilaya, kwa nini mnatazama juu mkimwangalia Yesu? Yesu huyo alienda juu atarudi kwenu. Mstari wa 10 nikiendelea, Yesu huyo aliyepanda akienda juu atarudi vivyo hivyo mlivyomuona. Nendeni, nendeni. Ndiposa wanafunzi baada ya malaika kutumwa kutoka mbinguni wakaacha kuzubaa, wakaanza kwenda na kuhubiri. Injili ikatufikia, injili ikakufikia. Kwa sababu watu waliacha kuzubaa, wakaanza kumtumikia Yesu. Wengi wetu leo hii tunahubiriwa, tunaambiwa tufuate hili, tufuate hili, tunazidi kuzubaa. Kuna watu wamezubaa mpaka hawajui katika maisha waende vipi, waelekee wapi, ama wafanye nini. Watu wamezubaa katika maisha. Baada ya ile graduation, wanafunzi walistahili kwenda kuhubiri, wakawa wanazubaa. Yesu anaenda mbinguni, wanazubaa wakiangalia juu. Hali ya leo watu wengi wamezubaa. Wanafunzi wakaanza kuzubaa, wengine wakaanza kurudi katika kazi ya uvuvi. Baada ya kuona Yesu ameuawa, amefufuka, sijui nini inaendelea, anasema mimi nimeenda kuvua. Wengine wakarudi katika uvuvi, wengine wakakata tamaa. Ndiposa katika mitume hauwasikii popote. Baada ya wengine waling'ang'ania mamlaka, mimi ndio nitakuwa mkubwa, mimi ndio nitakuwa mkubwa. Wakaanza kung'ang'ania mamlaka katika umati huo huo. Wengine wakachanganyikiwa tu, hawajui wafanye nini, wafuate wapi ama waende nini. Kuna watu wamekaa kama wanafunzi wa Yesu. Ndiposa nasoma Matendo ya Mitume 1:9 mstari 1 sura ya kwanza aya ya 9 mpaka 11. Usije ukasema ni maneno yangu, usije ukazubaa zaidi. Neno la Bwana linasema, akiisha kusema hayo, naongea juu ya Yesu, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama, wakikaza macho, wakitazama mbinguni, Mungu akasema, watu bado wanazubaa, tuma malaika. Nini kikatokea? Yeye alipokuwa akienda zao, tazama, watu wawili wakasimama karibu. Malaika wametumwa wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hivyo mlivyomuona akienda mbinguni. Wanafunzi badala ya kuhubiri wakazidi kuzubaa. Hata baada ya kufuzu, Yesu amekaa nao miaka 3.5, wamefuzu, wamefundishwa maadili yote, wakazidi na kuzubaa. Walizidi kuzubaa walipomwona Yesu anaenda mbinguni. Malaika wa Bwana akaja akawadumia ili waache kuzubaa. Kuna baadhi yetu hapa makanisani, mashuleni, mijijini, wameanza kuzubaa katika maisha na hawana mipango yoyote ya kujiendelea kiroho ama ya kujiendelea kimaisha. Unaambia mtu si ulime nyanya, anakuuliza na zikioza, si ufuge ng'ombe na ikirogwa ikufe, siuendelee na masomo. Hai, mimi nataka kuendesha boda. Hakuna hataki kwenda mbele, maana amezubaa katika maisha. Ni wakati wetu wa kuondoka, wa kutozubaa katika maisha. Yesu atusaidie sana. Watu wanazubaa kivipi? Katika dunia hii watu wanazubaa kivipi? Jambo la kwanza, kutozingatia masomo. Jambo la pili, watu wanazubaa kwa njia gani leo hii? Wanafunzi wa Yesu, wanafunzi shuleni, wote katika shida moja tunatembea, tunazubaa kivipi? Jambo la pili, kuvaa ama kutovaa kwa kusitiri. Kutovaa kwa kusitiri, watu wamezubaa. Jambo la tatu, wanazubaa kivipi? Kwa usukaji wa nywele. Shida ni kwamba wanafika saa ile kanisani na wakataza wasisuke nywele, wasikuja nazo hapa, wanakuja wanaringa hapa. Saa ile wanajua nitaongea wasisubae, wametoka wameenda. Jambo la nne, kujiunga na anasa na marafiki waovu. Jambo la tano, kutosoma Biblia, kutoomba na kutenda kinyume. Alafu jambo la sita, kuabudu shetani. Na jambo la saba, uasherati. Jambo la nane, tamaa za kimaisha. Nitaelezea kila moja, nitaelezea kila moja. Unaweza kuziandika ama uziandike tukiendelea.
Watu wamezidi kuzubaa. Jambo la kwanza, kutozingatia masomo. Unaposoma katika kitabu cha Mithali 4 aya yake ya 13, neno la Bwana linasema mkamate sana elimu, usimwache aende. Kwa nini? Maana yeye ni uzima wako. Shikilia masomo, soma kabisa, fuzu, enda mbele, usiache. Hata mimi sijaacha. Hata kama ukiretire, nenda anza kusomesha wengine waendelee kusoma. Umwambie it's good to graduate and have something to praise yourself with. Soma kabisa, watu waache kuzubaa, watoto msome, wanafunzi msome, watu waendelee kusoma, wazingatie masomo yao kwa bidii, maana ndio uzima wako. Huyu ni nani anasema? Ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa masomo. Ndiposa unapoangalia katika kitabu cha Matendo 19 aya yake ya 9, hata katika Biblia watu walisoma. Unaposoma inasema hivi: lakini wengi wakakaidi, wakakata tamaa kuamini, wakakataa kuamini, wakalitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi naongea juu ya Paulo, akaondoka akawaacha, akajitenga, akawatenga wanafunzi. Wanafunzi wako shuleni, wako nyumbani, wako shuleni. Akawatenga wanafunzi, akihojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Yaani kwa Kiingereza, in the school of Tyrannus, in the theological school. Ukiendelea mstari wa 10, jambo hili lilitendeka kwa muda wa miaka 2. Waliingia theological school ambayo ilikuwa ni university, school of theology. School hiyo university inaitwa nini? Tyrannus University. Wakahojiana, watu wanaenda kusoma kwenye Biblia na wao wanasema mi bora nijue tu Kiingereza kidogo na niolewe. Shindwe kabisa. Wacha kuzubaa, endeleza masomo. Neno la Mungu linataka tusome. Vijana wa Babeli, Danieli, Azaria, Mishaeli na Hanania, vijana wanne. Baada ya kuingia Babeli wakabadilishwa majina. Danieli akaitwa Belteshaza, Azaria, Mishaeli na Hanania wakaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Vijana hawa walikuwa wasomi. Unaposoma mstari wa 4 inasema ya kwamba walikuwa ni wasomi, skillful in all knowledge and understanding science. Hiyo ni kupitia kwa King James Version. Na nilijionyesha juzi kwa kuthibitisha wale wamepita kwa shule hii yetu, niliwazawadi waliopata alama ya A, kwa sababu mi nataka watu waliosoma na pia ni Wakristo. Lakini jambo la kushangaza leo hii unapoangalia vijana wetu, badala ya kusoma wanafuata mambo ya upuzi, wamezubaa katika maisha. Na lazima leo tuache kuzubaa. Utaenda jela. Ati lazima tuchome shule, principal must go, principal must go, tutachoma shule. Githeri haina mafuta, siuende upike yako. Utaenda ushikwe, utiwe ndani. I hope volume yangu itakuwa mzuri hapo. Fundi wa mitambo, angalia volume yangu kidogo hapo. Volume iko sawa? Kuna kitu nataka isikize hapo mbele. Utakaa, utawekwa shuleni, utake kuchoma shule, utake kuvunja madirisha, hivyo ndio utafanyiwa. Na wengine wamezubaa katika maisha, badala ya watoke nyumbani waende shuleni, watoke shuleni warudi nyumbani, wanaanza kushikana wanaume na wasichana mitaani wakifanya tabia mbaya. Mkome kuzubaa katika jina la Yesu. Otherwise ukicheza nitakufanyia hivi. Wewe hujanisaidia na volume, maana nataka isipie isikike. Ehe. Hiyo inasikika kweli? Bado. Na hapa iko sawa? Mbona sisikii sauti? Hebu nitengenezee sauti, nataka watu wasikie, waache kuzubaa.
Kama umeanza kutembea na Mwanaume saa hii?
Hapa.
Hapana. Nauliza utamaliza?
Nitamaliza.
Sijakupiga. Wewe utamaliza shule ama utaharibu wasichana yetu? Utamaliza, weka huko mikono. Weka huko. Unataka kutoroka? Ona huko.
Watoto wetu waache kuzubaa, na mkizubaa hivyo ndio tutawafanyia. Mnafikiri hatuoni kile tunafanya, mnafanya, tutawacharaza ya kutosha. Ni wengine vile tu hamjui mimi ni nani. Tutawacharaza ya kutosha. Hiyo tabia mkome kuzubaa. Wengine wamezubaa, badala waende shule wasome, wapeleke kila kalamu na karatasi, wanahusika katika madawa ya kulevya. Vijana wetu wanapotea. Angalia vijana wetu.
Wewe mpaka ukujiie, hakuna kukaa na yeye ati unakaa na yeye sana.
Hii ni vijana wetu.
Chukua huyu, chukua huyu.
Form 1.
Tena kidato cha kwanza.
Na hii yote ni bangi.
Umeshonelewa, wewe kwani umeshonelewa?
Kuja usiguse hapo. Nakupiga wewe.
Walimu muangalie vizuri tabia za watoto wetu.
Yes, mzee, habari yako?
Naona tutaongea kwa simu. Unaleta msichana.
Unaleta msichana? Hata dakika kidogo tu.
Tabia ya kuzubaa. Na hizi zinaendelea mashule zetu. Hizi ng'ambo.
Nani mwingine ako nayo? Eh?
Hiyo ulipewa na nani?
Angalia ni nini hizo? Mnaona?
Hiyo bangi yote.
Watoto wamezubaa. Badala ya kutengeneza na kuelekea masomo, wamezubaa. Acha kuzubaa, fanya kazi, soma bidii, upate maisha mazuri. Otherwise tutawavamia, tutakusanya kijiji kizima tukuje tuwavamie, especially wale mnafanya girlfriend boyfriend na tabia mbaya kule mtaani. Juzi nimeangalia katika gazeti moja la kikwetu inaitwa Linemet, msichana mmoja anaitwa Cherono. Huyu msichana Cherono graduated yesterday at the Egerton University. Hii amegraduate wakati juzi, wakati wa corona. She was born from a little known Mauche village in Njoro sub-county in Nakuru County. She attended a day primary and secondary. Mko day primary hapa? Hapa kuna secondary za day kama hii yetu, si ndio? Hata Cherono alienda hapo. What happened? Aliongoza akatoka na ngapi? B+. Yeye aliazimia kujiunga na university, lakini wazazi wake wakawa maskini na hawana pesa. Akaamua kutafuta kazi kuwa watchwoman. Kwa nini? Watchwoman katika university gate. Akaenda pale kwa gate university. Anasoma mchana, anafanya kazi watchman mchana, usiku anaingia darasa. Inaitwa evening classes. She once captured the media attention and appeared in the Nation newspaper, a guard by day and a student in the evening. Hiyo haikumzuia, kukosa pesa haikumzuia. Juzi amegraduate katika School of Sciences. Usiniulize ni yupi, ni huyu. Ni watchman mchana, usiku ni nini? Mwanafunzi aligraduate. Naomi is now a mentor to many, being a real hustler from a humble family. She now calls the youth to remain focused in life and stay up any work they get. Acha kudharau kazi, fanya kila kazi, tumia kila mbinu uendelee kusoma. Wacha kuzubaa. Ambia mwenzako wacha kuzubaa. Kwa sababu ukizubaa uanze kufuata tabia mbaya, tunakutuma shule, unaenda kufanya tabia mbaya, tutakupata. Wengine wamesoma, angalia huyu katika Nation Instagram, nilipata mzee huyu anaitwa Nyamori. Nyamori ni kabila gani? Ni Kisii. Amekaa na mke wake na mama yake. Yaani jamaa amezeeka akisoma. Kwa nini? Sikia story yake. Nation. A man who spent how many years in primary?
Miaka 22 akiwa primary, anarudia anaanguka, anarudia anaanguka. Lakini alisema mimi sitaki kuzubaa katika maisha, lazima nimalize masomo na lazima niitwe graduate wa university. 38-year-old Matthew Aol Nyamori education journey had spent saw him spend 22 years in primary school and sit KCPE 9 times. KCPE mara ngapi? 9. Anafanya hii, anaamua kurudi kwanza class 6 hivi ndio ashike vizuri, inakataa, anarudia on Friday. Juzi tu 2021, Nyamori graduated with Bachelor of Arts degree in Public Policy and Administration from where? KU. Sika University Kakisi, KU. Kenyatta University Nairobi. Ilifanyika virtually via Zoom. We
Angry villagers at Kapsoya on the outskirts of Eldoret subjected 5 secondary school students to thorough beating after they were allegedly found engaging in sex and alcohol. The 4 boys and a girl from Uasin Gishu and Elgeyo Marakwet counties are reported to have been living together since schools opened for second term.
angalia.
Elvis Kosgei reports from Uasin Gishu County.
Yaani mpaka taarifa
Kipkorgot Estate in the sprawling Kapsoya sublocation. Residents from far and wide throng the homestead.
ukizubaa na kutoendelea masomo utaipokea. Namba 2, kutovaa mavazi ya kusitiri. Watu wamezubaa mpaka hata uvaaji ndani ya kanisa inaleta shida. Timotheo wa kwanza 2:9, vivyo hivyo na wanawake. Yaani wanawake mko na shida nyingi sana. Sio Adam ako na shida na mwanamke. Sio saa hii kanisani mpaka tunalalamika wanawake. Yaani unapata wanafunzi wetu, mama mzima unavaa nguo inafika karibu na hii long yangu, unanunulia uniform skirt msichana yako size ya hii koti yangu. Shame on you. Kama mtoto wako uniform skirt yake inaonyesha magoti, wewe kichwa yako iko na shida, umezubaa maishani. Naongelesha wazazi wengine wanaweza uliza watoto, kwa nini magoti iko nje? Mimi nilishonewa na mama. Wewe acha kuzubaa mzazi, shonea nguo yako mtoto. Na wewe kijana ambao umekuwa mzuri mzima unatuonyesha magoti. Tumeona magoti ya ngamia iko na pea mbili, yako ni pea moja tu. Magoti ngamia ikipiga ya kwanza inakamua, ikipiga ya pili inalala. Wewe unaringa na magoti pea moja. Tena imechomwa na jua, imeanza kuchoka. Tuko na watoto wadogo, hata yake ni soft, yako imechoka, funika. Wanawake wajifunike kwa mavazi, wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Ficha mwili wako pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Kwa nini mnasema mavazi? Kwa nini msiseme? Tutasema kwa sababu watu wamezubaa. Wamama wengine wanashindana na wasichana wao kukaza ili kuonyesha makalio. Waacha kuzubaa. Ndiposa natangaza wanawake wote wasichana lazima muvae nguo tano. Nimesema nini? Nguo namba 1. Mawazo yako usilete kwangu. Mimi sitaki kusema kenye unafikiria. Usidandie bodaboda kwa mbele, utazubaa, utagongwa. Fuatana na mimi, wacha kufikiria mbele. Vazi namba 1 kwa mwanamke, wasichana peke yake, ni nguo utaivaa ya kwanza, unaivaa miaka 12. Nisikize, ni wanawake naongelesha peke yake. Nguo hii ya kwanza utaivaa miaka 12, inaitwa school uniform. Najua wengine wanaanza kuwaza mambo mengine, brother. Inaitwa school uniform. Hiyo unaivaa primary miaka 4, secondary miaka 8 primary. Ni vile CBC imeharibu kila kitu, lakini bado mimi nasisitiza primary na secondary ambayo tulikuwa tunajua miaka 12, nguo ya kwanza inaitwa school uniform. Uvae miaka ngapi? 12. Hakuna shortcut za nguo. Nguo namba 2. Baada ya kuvaa hiyo miaka 12, ungoje miaka ingine 4. Utangojea ukiwa wapi? University. Uvae nguo ya pili.
Inaitwa graduation gown. Inafunika ujinga wote na unavalishwa mpaka kitabu. Hiyo nguo inaitwa graduation gown. Hakuna kuruka nguo. Nguo namba 3 kwa wanawake. Ukishavaa nguo namba 2, vaa nguo namba 3. Hiyo nguo ukivaa, hii space haikutoshi. Tunaambia hawa wasonge na hawa wasonge, siku hiyo tunakutengenezea hii nafasi katikati. Hii kanisa tukikuja tunaangalia ni chafu sana. Tunaanza kufunga mavitu vijaa hapa vimetemeta kwa sababu ya nguo namba 3 utakuwa umeivaa. Hiyo nguo ukishaivaa, tutakuangalia ukitoka pale, tunakujua kabisa mpaka jina yako Agnes Nyanchama, na tunakujua mpaka kwenu ni kule. Lakini siku hiyo hata kama kwenu ni pale kwa ile mahindi, tunakubeba na gari. Ukifika hapa wamama wote wenye wanakuangaliaga kama nyangalika wanataka kukubeba siku hiyo na mgongo, wanakushikania, wanakuwekelea pale kwa mlango. Unakuja, wanaume wanakuescort na wanawake wanakuescort. Ukiingia kwa mlango, watu wote wanaacha kila kitu, wanasimama. Na hiyo nguo kwa sababu ni mrefu sana, watoto wawili wasichana wanachaguliwa, wanaambiwa kushikia kamkia ndio isiguze vumbi. Na unakuja na starehe kana kwamba hutaki kukuja. Pasta amekaa hapa anavumilia na anavumilia na hana haraka siku hiyo. Nguo hiyo ukishamaliza kazi hapa, pasta amaliza maneno yake. Wasichana walikuwa wanashika wanaambiwa potelea mbali, kaeni kando. Mwanaume mzima mwenye ashikangi nguo ya wasichana anashika hiyo nguo, unaekelea, anaekelea kwa mwanaume kwa mabega. Mwanaume anaishika vizuri, anaishika hivi na anawekelea na anakuescort ukiwa na hiyo nguo, mkitembea pole pole. Watu wako na smartphone wanafinyana kukupiga picha, na wewe ni yule wa kawaida. Watu wa makamera wanasema msituzuie, msituzuie, wakupiga picha kwa sababu ya nguo namba ngapi? Nguo namba 4. Nguo namba 4. Baada ya kuvaa hiyo nguo namba 3 inaitwa vazi la harusi, wedding gown. Ngojea uvae nguo namba 4 sasa. Nguo hii namba 4 utakuwa ukivaa ukienda bank, laini imefika pale kwa ATM, unasikia security anakuja anasema njoo, hebu songa kando kidogo, huyo aingie. Mwenye anatoka tu hivi unaambiwa ingia, harakisha ndio utoke, wengine wapange laini. Ukienda kwa election, watu wamepanga laini ni mlolongo, unaambiwa mama, hebu njoo, pita hivi, pita hivi mbele. Ukiingia kwa gari, kila mtu anataka kukuamukia. Ukitaka kutema mate, unaweza chafua hiyo nguo, hutemi mate hivi pu, unaitema kando pu, sababu ya nguo namba 4. Hiyo nguo inaitwa nini?
Maternity dress.
Maternity dress. Na unaivaa kwa takriban muda usiozidi mwaka moja. Baada ya hiyo nguo, tunataka sasa ukuwe na nguo ya kuongeza juu, inaitwa kitambaa ya kubebea mtoto. Mwisho wa kunukuu. Watu waache kuanza kuzubaa, wasichana mwache kuzubaa, wavulana mwache kuzubaa, tuanze kuvaa nguo kila mtu yake. Wanawake muache longi, longi ni yetu. Tukipatwa na haja tunaenda tunaangalia kando hivi, maana ni sokoni, watu wanapita huko, nafungua zip namaliza haja yangu, maana Mungu alituumbia hivyo. Kitu yote hawakuweka huko chini. Nyinyi mkipatwa na haja unainama na nguo yako mzuri hivi, unafinya ile ingine kidogo tu hivi, alafu unafanya hivi, watu wanapita kando, watu hawajui unafanya nini. Ukimaliza unarudisha nguo yako hivi, ile ingine unaambia songa mahali pako. Wanawake asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa maana, kwa nini? Kwa maana, kwa nini?
Kwa maana
Kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana. Kama uko na trao, wewe mwanamke, hata kama unaniambia hii ni ya wasichana, iliandikwa wapi? Waacha kuzubaa, watu waache kuzubaa, waache kuvaa mavazi yenye si yao. Waacha kuvalisha watoto wadogo trao, wakikuwa wakubwa wanasahau. Valisha wao skirt, ati unajua ninavaa ndio nisirepiwe. Wewe ndio umefanya ujinga ukarepiwa na ukasababisha wanaume kuasi. Watu waache Kuzubaa katika maisha, wavae vizuri. Wanaume mnapovaa, vaa longi na uvae vizuri kama hii yangu, ukivuruta haitoki ama mnaona imeng'aa. Unavaa kama mtoto mdogo mwenye amefungwa napi, amefungwa pampers ambayo imeloa uchafu mpaka inaanza kusaga inafika hapa. Tunashangaa wewe ni mtoto ama wewe ni mtu mzima? Ndio nasikia wasichana wanaenda, badala ya kukuita mwanaume ambayo ni sauti, wanakuita aki baby. Kwa nini? Unavaa pampers, long inaanguka. Wanaume mvae vizuri, wanawake wavae nguo ya kuzitiri. Wanafunzi wacheni miguu inaonekana, unasumbua mwalimu anaposomesha. Waache kuzubaa, waache kufuata mambo ya dunia, wamfuate Yesu. Watu waache kuzubaa. Mnapoenda kutoka nje, kina mama vaeni vizuri. Mnapokaa kwa bodaboda tunawaona, tunaona ujinga. Angalia ujinga, tunaona vile mnavaa mpaka nguo inafunguka. Ujinga, muache kuzubaa, muanze kuvaa kama watoto wa Kristo, muache kuzubaa. Kila mtu wetu tuache kuzubaa, tumfuate Yesu Kristo. Wanaume tuanze kuacha kuvaa matambara, tuache kuvaa matambara, tuvae vizuri na tuache kuzubaa. Kila mahali tunapopita, wanawake wacheni kuvaa nguo yenye inaonyesha kila kitu, vaa vizuri kila mahali unaenda. Wanaume wacha kuangusha longi, vaa nguo inayositiri. Kila mmoja ache kuzubaa. Wanawake mkivaa longi mnafikiria mnaepuka kurepiwa. Nyinyi ndio mnasababisha wanaume na tamaa. Tunajaribu kwenda kupanda gari kwa barabara, kila kitu mumeweka kiwanjani. Acheni kuzubaa. Unataka kuketi mbele yangu, mimi nilikuwa na Mkristo mzuri, unaniwekea manyungurus nje. Watu waache kuzubaa na wamfuate Yesu. Jambo la tatu, watu wamezubaa kwa nini? Kwa usukaji wa nywele. Kitabu ni cha Petro wa kwanza 3 aya yake ya 3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Mavazi hayo ya nywele, nywele ikae kama yako. Lakini waliozubaa, ukiongea saa hizi, mtumishi ukiongea, wanakuona kana kwamba unaongea Amerika. Aseme tu mimi sitatoa. Endelea kuzubaa, na siku ile utaenda jehanamu, mimi nitakuwa naenda mbinguni. Leo hii jioni, kabla sijaondoka kesho, unitume na salamu mara mbili kama utaendelea kusuka nywele. Ya kwanza, nitume salamu nikasalimie familia yangu. Ya pili, nitume salamu niende nimsalimie Yesu. Maana in case kama Yesu atafika kabla hujaziondoa, nitaenda, utabaki. Nitaenda kumsalimia Yesu nimwambie nilienda nikahudumia vijana wa shule, nikahudumia mpaka kanisa wa Yesu, walikataa. Na kupokea salamu zao, nitakusalimia Yesu. Ndiposa tunasema Timotheo wa kwanza 2:9, vivyo hivyo na wanawake mko na shida. Hii manywele za kishetani hizi mko na shida. Wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Hizo nywele ni za shetani. Wacheni kuzubaa, wacha kuzubaishwa na shetani. Amka na useme la, nimekataa. Na wanaume wote mnaosuka nywele, siwapatii warning. Wewe ndio devil worshiper mwingine, na lazima tukuombee. Shida ni kwamba tunawaruhusu wanakuja kanisani wanatusumbua. Tunaleta devil worshippers kanisani ati ni pathfinders. Yes, ujinga kama huo hatutaruhusu. Ndiposa napiga marufuku wanaume wote kuvaa vitu vya shetani. Wanaosuka nywele wanawake wote, wasichana kwa wamama, munafuata vitu vya Illuminati. Kwa nini niseme hivyo? Mpaka niwaonyeshe kwa taarifa? Sawa, nitawaonyesheni. Ngoja kidogo. Wale wanaofanya rastas, iwe ni rastas, mohawk, wigs, weaves, zote ni za shetani, zirudisheni kwa mwenyewe. Muache kuzubaa, Yesu Kristo awapokee, twende mbinguni.
You will know a woman who has just stepped out of a salon and is happy with the results. A woman Good. It's in the way she walks, or the way she looks at you, knowing that it is her hair that has caught your attention. That a woman's hair is thus her crowning beauty is undisputable, just as it is undisputable that many will go to lengths to look good, even if it means adding hair extensions, weaves, or wigs to achieve that.
Radio Citizen, TV Citizen wanatuambia mahali hizo nywele zinatoka.
It's your hair. As long as you bought it, it's yours.
Ehe.
You own it.
Hii nimetoa Citizen TV. Ukitaka maelezo www.citizentv.co.ke. The hair on my head. Hizo nywele zinatoka wapi?
In the ever-busy Haridwar city, 200 kilometers north of New Delhi, India, 30-year-old Umesh Kumar Thakur and mother Gangaben Thakur are having their heads shaven. Their loved one has passed on.
Why shave hair?
I can pray to God.
Pray to God.
Is their sacrifice to the gods to rest his soul in peace.
Kwa hivyo ni sadaka za nini? Za shetani.
Hello, ma'am. We come all the way from Kenya.
The conversation that is their hair is thus irrelevant, as is the scorching heat on their now balding heads. Their journey, thousands of kilometers.
Sorry, sorry, sorry.
You will know a woman who has just stepped out of a salon and is happy with the results. A woman who knows she looks good. It's in the way she walks, or the way she looks at you, knowing that it is her hair that has caught your attention. That a woman's hair is thus her crowning beauty is undisputable, just as it is undisputable that many will go to lengths to look good, even if it means adding hair extensions, weaves, or wigs to achieve that.
Angalia kwa makini, nywele hizo zako zinatoka wapi? Alafu unataka kutuletea hapa kanisani kwa sababu umezubaa.
It's your hair. As long as you bought it, it's yours. You own it.
In the ever-busy Haridwar city, 200 kilometers north of New Delhi, India, 30-year-old Umesh Kumar Thakur and mother Gangaben Thakur are having their heads shaven. Their loved one has passed on.
Why shave hair?
I can pray to God.
And this here is their sacrifice to the gods to rest his soul in peace.
Hello, ma'am. We come all the way from Kenya.
The conversation that is their hair is thus irrelevant, as is the scorching heat on their now balding heads. Their journey, thousands of kilometers from their village, that of a more spiritual kind.
ब्राह्मण सीधा देते हैं, गौदान देते हैं, वस्त्रदान देते हैं, पात्रदान देते हैं। जैसी अपनी इच्छा होगी अपने मन में विचार कर लें।
Hiyo ni ibada ya mashetani. Angalia vile umenyoa, alafu unatoa ibada kwa mashetani.
Ritual that has attracted over 2,000 priests,
Nywele zako unazisacrifice kama sadaka kwa sanamu za mapepo ya baharini.
believers of faith from across the world.
Ndiposa kuna mapepo mengi ya baharini
The hair gathered here is said to be thrown into the sacred river Ganges. It is this way that the people truly believe that they have given her their sacrifice in exchange for their prayer requests, whether wealth or health.
kwa huyo mungu wa baharini.
However, unknown to most, some themselves cut at the river to most of the hair in the past.
Ehe, alafu hizo nywele zikiingia baharini kwa pepo wa baharini ama majini wa baharini, watu wanaweka wire mesh pale mbele, hizo nywele wanazichukua.
Tirupati Temple in India's Andhra Pradesh is not only considered the richest temple in the world, evident even in its structure, but also the world's most visited place of worship. Thousands of pilgrims are said to visit this holy place daily to seek favors from the gods and in exchange offer sacrifices, whether money or precious stones.
From the gods, miungu.
But there are those unable to pay back through money, those that offer to sacrifice their hair instead. It is they that form the highest number here.
Ehe. Kwa hii tempo sasa, nywele zako zenye umefuka kwa kichwa zinatoka hapo.
They soon found out. In a temple where photography is prohibited, we had to pose as clueless tourists to one of the hundreds who waited in line for tonsure, the practice of cutting or shaving hair as a sign of religious devotion or humility, allowing us to talk to thousands of men and women, people who have no idea where their hair is going or how much it's worth, but who diligently go under the sharp razor with only the belief that their prayers will be answered.
Ehe, tuambieni sana. Religious devotion. Have been answered.
Hair that is then sorted, cleaned, brushed and cut by means of hair Across India.
Mnaona sasa hizo nywele zinawekwa, zinaanza kuoshwa, zenye zimetolewa masadaka kwa Illuminati za Wahindi.
The result, 35,000 kilograms of hair each year, most of which is auctioned at the cost of $35 million, approximately 2.9 billion shillings in numerous.
Magunia ndio hizo, zipakiwe vizuri. Unasikia pesa hizo ndio nywele mnavaa. Mzidi tu kuzubaa, nimewaambia bure kabisa. Hizo nywele zinakufanya uzubae, jehanamu unaingia. Ukifanya nywele zako hivi, anza kutangaza jehanamu, here I come. Ama uende uzitoe na uambie Mungu ni disconnect na majini za Kihindi, utapona. Lakini kuja kutuimbia na majini za Kihindi hapa, utatutumbuiza, lakini wewe jehanamu utaingia, sisi tutakaza mwendo tukielekea mbinguni. Na hakuna haja ujidanganye ati Mungu ajali juu, roho yako ndio itajali. Wewe utaniambia imeandikwa wapi? Wacheni kuzubaa. Jambo la nne, kuzubaa kwa njia ya kujiunga na anasa na marafiki wabaya. Ndiposa katika kitabu cha Zaburi 1:1 na 2 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi penye baraza la wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Angalia ni marafiki wa aina gani mnatembea pamoja. Wanakusaidia nini? Wanakusaidia exam, wanakusaidia past papers, wanakusaidia katika discussions za class, ama wanakupeleka kukunywa uasherati, bangi na madawa ya kulevya. Wamama na wazee, marafiki unaojumuika pamoja wanakusaidia nini? Kusengenya wengine, kukuharibia usifanye maendeleo. Ukitaka kupanda miwa wanakuambia ai, siku hizi haina pesa, ng'oa, panda majani chai. Mwingine anakuja ai, umekwisha. Je, ni marafiki wa aina gani unaowafuata? Wakorintho wa kwanza 15:32, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Evil company corrupt good morals. Unapokuwa na marafiki wabaya wanakuharibu. Ndiposa naambia vijana, kama marafiki zako ni wenye wanavaa nguo imefika huko chini, wamevaa nguo pepo, si manywele, wamevaa pepo za Kihindi. Wanaume wamevaa pepo pia za Kihindi, na wewe tumbo kati yote, nguo zimefika huko magotini, wanasag. Kama marafiki zako ni hawa, utapotea. Kama marafiki zako ni wale ambao wanaenda tu wakishikana tabia mbaya na kufanya tabia mbaya, na unasema mimi ni Mkristo, sitafanya hiyo, watakuambukiza na mwishowe tabia yako itaharibika. Ndiposa natangaza na kusema ya kwamba unapokuta marafiki wanakunywa ama wanakuambia kuja tufanye hivi, hakikisha umesema hapana, hapana na nimenakataa. Ndiposa nasema usiende katika marafiki wabaya. Ati unasema nitakapo sitafanya kitu. Watu wanafanya tabia mbaya, wakishikashikana, unaletewa kako, unaambiwa nyaka kamoja, unasema mimi ni Mkristo. Toka, kimbia, wacha kuzubaa hapo chini. Ni wakati wa watoto wetu, Wakristo wetu, vijana wetu, tuambie toka kwa hiyo group, rudi nyumbani, kimbia. Jambo la tano, kutosoma Biblia. Kitabu cha Kolosai 3:16 mpaka 17, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana katika zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, ama nyimbo za Kristo, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkishukuru Mungu Baba katika yeye. Inamaanisha nini? Tujaze neno la Kristo ndani ya mioyo yetu. Soma Biblia, soma asubuhi, soma jioni. Kuwa na taratibu familia za kusoma Biblia. Kuwa na taratibu ya watoto wasome Biblia. Asubuhi lazima watoto wangu kila mmoja asome aya yake, ndio tuombe, wajitayarishe waende shule. Vivyo hivyo jioni kabla hawajaenda kulala. Sabato mchana baada ya sisi kutoka kanisani, na kuwa na picture roll, na kuwa na vitabu vya watoto, my first Bible nini nini, kila mtu ako na yake, wafundishwe. Mpaka sasa hivi nikikuja tu niseme Genesis chapter 1 inasema nini, hata bila kunukuu, mtoto wangu anaweza kuniambia the story vile inaenda. Niambie uumbaji nini ilianza. Unashika mtu mkubwa hapa umuulize swali, anaanguka kwa sababu wamezubaa, hawasomi Biblia. Ndio mimi nikaamua hata mimi, maana wamezubaa, siwaambii msome, nakuja wasomea. Ndio mwenye ako na akili aandike aende asome nyumbani, lakini mwingine atatosheka hapa, Hujui kama nimesema ukweli, soma Biblia. Watu wengi sana badala ya kuja makanisani na Biblia wanakuja na simu. Akiambiwa kwamba fungua kitabu cha Wakolosai 3:16, anafungua tu hivi. Sasa anafungua hivi Colossians, unasikia twing twing, chapter 3, battery low, inazima. Biblia yako inazima. Beba Biblia yako, beba Biblia vizuri. Vijana siku hizi unawapata makanisani ni masimu tu, na kitu wanafanya unafikiria wanasoma Biblia, wako Facebook, wako WhatsApp, wako texting. Lazima utembee na moja, si yote mbili.
What's this?
Phone, Bible,
What's this? Always bring one of these. Let me tell you why I'm bothering you. When this is your Bible, what else is on this?
Facebook,
Email. Is that a temptation?
Yes.
Yes. What else is on here? Your boyfriend's pictures. Is that a temptation?
Yes.
Yes. What else is on here? Facebook. What else? A WhatsApp. What else? Viber. What else? Instagram. What else? Snapchat. What else? WeChat. What else? World Chat. What else? Everything is on this thing, so that you are bombarded by temptations. Who sent me a text? And you're checking that while the preacher is pouring out his life preaching a sermon. When you open this, how many temptations do you have?
0.
None.
Number 6. Watu wamezubaa kwa kuabudu shetani. Walawi 19:31, mambo ya Walawi, msiwaendee wenye pepo, hawana pesa. Mungu ndio mwenye pesa, Mungu ndio mwenye kila kitu. Ukisoma Zaburi 50:12, Mungu anasema hata kama ningesikia njaa singekuambia. Kwa nini? Dunia yote ni yangu na vitu vyote ni vyangu. Zaburi 24 aya ya kwanza, dunia na vyote vijazavyo, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya Mungu. Shetani alitoa wapi? Anaiba. So msiwaendee wenye pepo ati nataka kuwa milionea. Mwingine tunaombea anasema nilikuwa nimeahidiwa milioni 0. Shetani akuahidi atoe wapi? Yeye ni mwizi. Huyo shetani unayemwabudu ndugu, huyo ana msimamo, akupacho ndugu utalipa. Mungu akupa vyote bure. Kumbuka, kumbuka, kumbuka wewe. Msiwaendee wenye pepo, msiwaendee wachawi na msiwafuate. Ati nilirogwa, wacha niende niaguliwe. Unaenda kwa wachawi. Nilienda mahali panaitwa Sigiti kule Nyacheki. Nikaambiwa vijana tumemaliza camp meeting na tunalala hapa wageni, simunifungie vipaza sauti twende tuhubiri, na nipate kijana ananisomea Biblia na mweke iangalie ng'ambo hii. Nikaona wazee wakaniambia endelea na vijana, tutakuja tukutane kesho. Nikaambia vijana kujeni mniwekee. Wakaniwekea, wakaniambia wacha tusikusomee, jisomee, wacha tuende. Kuuliza vizuri nikaambiwa ile mahali ninasema ng'ambo iangalie ni area ya wachawi typical. Na ili wasituroge, jipambane na wewe. Nikaambia sasa hamtaki kunisomea. Yaani kirusha uchawi inishike peke yangu. Wewe jipange. Wazee wakajitoa, vijana wakajitoa. Nikaambia basi nisaidieni tumfunge na muwe tune hivi. Mimi wacheni ning'ang'ane na hali zangu. Nikaenda nikashika Biblia nikaweka kwa meza, nafungua nikifundisha peke yangu. Hakuna mtu anataka kuja kuingia hata kanisani tusije tukarogwa wote. Nikajua kwamba ni wachawi, nikawatangazia okay, nimejua ni wachawi. Unaogopa wachawi na unaendea? Nikatangaza wachawi wote waamue vitu viwili, wasarende ama wahame hiyo kijiji. Unluckily sikuwa na mtu wa kunitafsiria, nilihubiri Kiswahili. Muhame ama muokoke, ama mkuje niwafundishe uchawi wa Yesu. Na kama unafikiria ni mchawi halisi, anza kuniroga iki nisiongee. Hakuna mtu aliniroga. Asubuhi watu wanakuja kanisani wananiambia tumesumbuliwa tukikuja kijijini. Watu wanauliza kwa hiyo kijiji mbaya, ni nani huyo alikuwa anahubiri kwa Kiswahili? Nikaambia endeni jioni nitawaambia jina. Nikatangaza jioni, mimi naitwa Jonah Waitage, natoka katika Bomet County na nataka wachawi wote msikie injili. Ilibidi hata siku moja tukatoka na mchungaji Mtu mmoja ameitana ambaye ni mchawi mkubwa, mtoto wake aombewe, sababu uchawi imekataa. Msiwaendee wachawi, mimi ndimi Bwana, msiwafuate, mtanajisiwa. Na kama wewe unafikiria ulioenda wachawi, ukaendea waganga, ukapeleka mtoto wako afanyiwe matibabu, leo hii niko na ombi kwako uweze kuacha kuzubaa, umkujie Yesu Kristo akutakase, kwa sababu Yesu anataka tuweze kuokolewa. Mambo ya Walawi 20 mstari wa 6, na yule mtu atakayewaendea wenye pepo na wachawi na kuzini pamoja nao. Oh, so hata ukiwa na watoto wako wameingia immorality, ni kwa sababu uliwapeleka kwa wachawi ama kwa mganga. Na ufaulu, angalia kama siku moja uliendea mchawi ama mganga ama ulipewa dawa kutoka kwa mganga. Ni siku yako ya leo ya kusema yenyewe nilitumia na leo nimeacha na nimetaka kwamba nitengeneze uhusiano na Bwana anitengeneze upya. Ndiposa katika Mathayo 4:9 mpaka 10 Yesu anatukataza tusimwabudu shetani, tumwabudu Mungu peke yake. Maana devil worship is real in Kenya. Iko kila mahali. Angalia.
Apparent captives
Aingĩ ũreta ũnao ũreta ũnao wao magongona marĩa arutĩte.
Hii ni Citizen.
to dramatic pronouncements by the spiritualist.
Unaona?
Aya, yanjia gũthiĩ, tigana nayo.
And after the chaotic scenes came the testimony from a now calm and apparently cleansed.
Hiyo ni Citizen K24.
Pata ananyweshwa damu na mapepo ambao humchukua na kumsafirisha hadi Mombasa ambapo amekuwa akiahidiwa kitita cha.
Hii ni vitu tunaona kwa taarifa. Ninapoelekea kumalizia namba 7, uasherati. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 8. Watoto wetu wamezubaa wakafuata uasherati. Wamama wameacha waume zao, wamewacha bwana zao, wakaanza kufanya uasherati. Wanaume wanadanganya wake zao, ati mimi nimeenda kazi na ameenda uasherati. Tukome kwa jina la Yesu Kristo. Wala msifanye uasherati kama wengine wanavyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Ukitaka maisha mazuri, epuka uasherati. Mambo ya Walawi 17 mstari wake wa 7, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Uasherati wote kozi yake ni mapepo, mashetani. So toka pale. Kama umekuwa ukihusika ama umewahi danganywa ama umewahi danganya mtu, ukadanganyana wewe mzee, ukadanganywa wewe mama, ukadanganya mume wako, ama wewe kijana, ama wewe msichana kwa shule, ni wakati wako wa kujitoa kwa Yesu ili uache kuzubaa na umrudie Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 6:18. Ukianza kuona sana sana zile kwaya nilipiga hapa marufuku, mnaenda mnaimba na mnafanya hivi, na saa hizo uko nyumbani wewe mama, sindiria hauvai, chakula ya mtoto inalegea kama nekta ya pasta, inakaa hivi. Ukienda kwa kwaya unaiweka sindikiza, unaifunga, inakaa sharp sharp kabisa, alafu unaimba hapa na wanaume mko hapa mnaimba, Bwana Yesu alisema ombe. Wanaume wanaona inakaa kaa hivi, wanasikia kimbia zinaa. Ni wakati wa kukimbia, na tukimbie kabisa. Tabia watoto shuleni tuache, kufuata tamaa za anasa tuache. Sio hiyo tu, yaani hata hauna adabu unapeleka kwa mahindi kwa shambani. Si angekupeleka nyumbani mahali wewe ngojea ruhusa baba yako na mama yako akupatie, na upeleke kwa kitanda, si kwa majani. Ati oh, nikikumbuka silali haki, na anaamshwa na mama yake, umechelewa, kimbia. Ati oh, nikikukumbuka haki sikuli, na anakula chapati 9 pamoja na maharagwe sahani 2. Ukifanya hiyo tutakuja na tutakupata. Kivipi? Tunakuona. Hii ni kuzubaa. Tutakuchukua tu hivi, tumechukua picha nini ukifanya? Ati mmetoka shuleni, tunangojea nyumbani. Hii ndio tabia mnatufanyia. Hiyo ni kuzubaa na lazima ikome. Nikiwapata, nimesema nikifanya nini? Nikiwapata, wacheni niwaonyeshe nitawafanyia nini. Kiboko ina ni nini mnafanya kichakani? Mjinga wewe. Nini unafanya? Hii ni kuzubaa. Msichana hujagonga Nyaka kitambo avae vae hapo unafanya nini? Gonga kabisa, chapa kabisa. Chapa.
Kitambo avae nguo yake, vaa na uchapa kabisa. Kwa nini? Mnadanganywa na vijana, na kijana anakudanganya ati aki nitakusomesha. Kwani baba yako alikuwa amekwambia akusomeshe? Aki ni oye Nyanchama nitakusomesha kabisa. Mwenye anakuambia nitakusomesha ako na longi moja, shati moja, jua imewaka, mvua inanyesha, jua inawaka, ako na gumboot, hana kiatu, na anakuambia nitakusomesha, aki nitakununulia gari, na hata hana wheelbarrow. Huyo huyo tu ukienda umwambie okay, nimekubali. Ukifika kwa nyumba usifurahie akitoa trouser, utaona vituko. Kwa sababu ya kuzubaa, ndiposa nasema lazima tuchapwe kiboko, mchapwe kabisa, muache kuzubaa. Jambo la nane, tamaa za maisha. Wathesalonike wa kwanza 4 aya 4 na 5. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, katika utakatifu na nini? Na heshima, si katika tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Vile unavyoishi, angalia, hata makucha huwezi tunza, unatusumbua kukula peke yake, na ni kukula chakula yako mwenyewe. Tamaa mbaya, unashinda hata mpaka vile ya kukula. Tunajaribu kuwekea chakula inashindikana. Unapewa chakula ukule samaki pamoja na chapati, hata kutoa hiyo samaki kwa sahani penyewe inakushinda. Tamaa mbaya, kwa sababu umezubaa katika maisha, hautaki kuendelea. Mkubali Yesu, uache kuzubaa. Unaanza kufuata vitu vya vipodozi, kesho unavaa maring, kidole inakatika. Wengine wetu wanatoka pale wanasema wanataka nyashi kuwe kubwa ionekane, na wanapiga picha wanaweka kwa Facebook. Mpaka imagine wamama, wazee wamama siku hizi hata wao wanang'eng'ana kuweka, wanashindana na wasichana. Kesho kwa sababu ya kuzubaa utashikwa na ugonjwa, utaugua, utaanza kutulilia kwa sababu ya kuzubaa. Tufanye nini tuache kuzubaa? Hadi watu wengi wamezubaa. Ndiposa tunaambiwa katika Ufunuo 1 mstari wa 7, Yesu anasema, tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Naam. Na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Yesu anarudi upesi. Yesu anakuja, lazima ufanye matengenezo, uache kuzubaa. Na kama Yesu anakuja, Yesu yu karibu, hayuko mbali. Ndugu yangu, dada zangu, mnaofanya vituko na hizo manywele za Illuminati, Yesu anakuja karibu, asikupate hujabadilika. Wale wanaoambiwa kwamba muokoke, mzaliwe mara ya pili, njooni. Leo hii kuna kuzaliwa mara ya pili. Mwingine anasema sijafikiria. Yesu akirudi utakuta umechelewa. Yesu anakuja na lazima tujitayarishe, na atakapokuja niwape taarifa ya mwisho. Yesu anapokuja kila jicho litamuona. Hata ukikufa utamuona, utafufuliwa. Lakini sasa utaenda wapi? Yesu akija utaenda wapi? Wathesalonike wa kwanza 4:16, kwa kuwa Bwana mwenyewe atashuka pamoja na mwaliko mkuu na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Na wakati wa parapanda ya mwisho Yesu anapokuja, jiulize utakuwa wapi? Ndiposa Matendo ya Mitume kitabu changu cha mwisho 3:19 na 20 inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, mpate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana, apate kumtuma Yesu Kristo mwenyewe mliyemweka tangu zamani. Yesu anataka tutubu. Ni wangapi leo hii wako tayari kusema nilikuwa ninazubaa, aidha kwa uasherati, aidha kwa kusuka nywele, kuvaa vibaya, kutosoma, kutochukulia maisha maanani, na vitu hivyo vyote tumeona watu wamezubaa, na uko tayari kufanya mabadiliko. Ninapokupatia dakika chache ufikirie, nataka uweze kufikiria, mimi ninazubaa ama sizubai? Kwa nini? Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na malaika zake kwa sauti ya tarumbeta ya Mungu, pamoja na mwaliko mkuu akisema amkeni, na kila jicho litamuona. Kila jicho mahali litamuona. Wote watamuona Yesu akishuka kutoka mawinguni. Na anaposhuka, wafu waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza. Makaburi yatafunguka, wafu watatoka na watavalishwa miili mpya. Na wakivalishwa miili mpya, tutanyakwa pamoja na vitabu vitafunuliwa. Hukumu itawekwa, kila mmoja atahukumiwa na Yesu Na matendo yake, aidha aliyotubia ama yale hakuyatubu. Jiulize, Yesu atakapokuja kufanya hukumu, utaenda uzimani ama utatupwa katika ziwa liwakalo moto, kutakapokuwa na kilio kusaga meno. Ni wangapi pamoja na mimi wanasema nilizubaa na nataka marekebisho? Simama kwa miguu yako. Umekuwa ukizubaa na unataka marekebisho. Wito wa pili, mimi siombi maneno mengi, siimbi na sifanyi chochote. Ni wito wa kipekee wa wale ambao wamejitoa mara ya pili, kwamba Yesu, nataka kuzaliwa upya, nimezubaa, nataka kuzaliwa mara ya pili. Songa hapa. Nina wito tu ingine moja imebaki. Kwa hivyo wale wanaotaka kuzaliwa mara ya pili, songa upande huu, maana nitaita wito wa pili hapa. Wale wanataka kuzaliwa mara ya pili kwa ubatizo, kanyaga mbele. Kuna wale walijitoa shuleni, mkuje hapa mbele. Na vijana mnataka kujitoa leo, wamama kwa wazee pia wa kanisa hili mnataka kujitoa pia, kanyaga mbele pamoja na wanafunzi hawa. Na kuna wengine labda katika shule yetu ya JSS, Junior Secondary School, hamuko mmesikia wito huu na mumeamua mnataka kuzaliwa upya kwa kubatizwa leo hii. Chomoka mbele, singojei, chomoka mbele. Wako wapi wengine? Chomoka haraka. Hii sio wito wa kungojea. Unajuaje Yesu hakuji leo? Alikupigia simu nitakawia. Wacha kuzubaa popote ulipo. Ukisikia wito huu ujitoe kwa ubatizo, chomoka mbele. Na nataka tu msonge hapo, sio kupanga laini. Kaeni tu hapo, maana nataka kutoa wito mwingine. Songeni tu hapo, jaeni tu hapo. Wanaotaka kuzaliwa mara ya pili, jaeni hapo. Wengine hata mpande mpaka hapa juu, ndio unaona nimezima light isiwasumbue. Jaeni hapo. Wazee, karibia hapa. Tunataka kuombea hii special team ambao wamejitoa kwa Yesu, hawataki kuzubaa, wanataka kuzaliwa mara ya pili, waende mbele kiroho. Wazee wote wa makanisa karibieni hapa, maana nataka kuita wito wa pili. Wito wa pili. Bado kuna mwingine nangojea, wenye hawataki kuzubaa, songa pande hii, wazaliwe mara ya pili. Iwe ni vijana, iwe ni watu wa shirika wa kanisa hili, lakini labda alikuwa amerudi nyuma ama hajawahi jitoa kwa ubatizo, songa mbele. Wito wa pili, watasonga pande hii mahali nilipo. Hakuna wazee wengine wa kanisa wasonge hapa, tunakuombea hii special team. Deacons, unajua deacons pia na wazee wa kanisa wote ni group moja. Deacons songea hapa na msongeshe hiyo timu hapa, maana naita timu ya pili. Timu ya pili ni wafuatao: ulikuwa umebatizwa, umesimama katika kanisa, umekuwa ukiendelea, lakini wewe ulizubaa katika maisha. Nataka kujumulisha ndio mtu asijue, asijulikane ametoka kwa group gani. Group yenye nitajumulisha ni hivi: umekuwa kanisani, umebatizwa, umesimama, lakini ulifanya kwa bahati mbaya ukaingia uasherati. Jambo la pili, ama uliingia kwa madawa ya kulevya, ama mambo yenye wewe unajua ya pekee ya kwamba ulijihusisha ambayo si mazuri. Nataka kurenew your relationship here. Jambo la tatu, umekuwa ukivaa vibaya kwa sababu leo umejua kuvaa vizuri na hutaki kuzubaa, uanze kuvaa vizuri. Huenda hata mavazi yenye uko nayo saa hizi si mazuri, na unataka kuambia Yesu nibadilishe. Njoo hapa. Pamoja na hawa wanaosuka nywele na wamesema mimi nimechoka kuzubaa, nataka Yesu anibadilishe. Na wale ambao wananyoa huku wanaacha hapa mohawk, hiyo ni ya shetani pia, ni digrii ya shetani nyingine. Wote hawa ninaita wito wenu hapa. Naanza na nyinyi kuwaombea Mungu awabadilishe na awapatie mtazamo mpya. Wewe umevaa longi ya mwarisho, skati fupi, umesuka nywele, umeweka mabangles, earrings na vitu vyote. Nataka wao hapa. Ni wito wa kipekee. Thank you, thank you very brother. Thank you my sister. Wito wa kipekee. Hii ni special prayer na ninaanza naye. Siiti wito mwingine. Na kama kuna mgrupu itaingia hapa na uko na ugonjwa, nitaambia Baba yetu aliye mbinguni aanze kutoa ugonjwa huo ndio akutakase. Maana tunataka Mungu anayetenda leo hii na atende za ajabu, na watu ambao wameamua hawatazubaa tena, bali watakuwa ni viumbe vipya katika Yesu Kristo. Kanyaga hapa mbele. Kuna wengine ambao wamepaka makucha wanja, eza za mikono ama za miguu, na umeamua sitaki kuzubaa tena, kanyaga mbele. Na kama uko na bangle, earring, necklace, niwekelee kwa mkono.
Kama uko na earrings, bangles hizi za mikono, shanga, necklace, nipatie kwa mkono. Ama uko na waist ring, zile zinawekwa kwa waist, niwekelee kwa mkono. Ama upatie. Nataka separation hapa. I hope watu wa ubatizo wawekwe kando hivi. Nataka separation. This is a special prayer of deliverance. Haina mchezo. Huenda nisirudi siku nyingine hapa. This is a special deliverance prayer. Na ni wakati wako umwambie Yesu, nimezubaa kwa muda mrefu na sitaki tena shetani anichezee. Mimi ni kiumbe kipya na nataka kuzama ndani ya Yesu. Wenye bangles wote, wristbands na hizo shanga na hizo vitu za kuweka kiuno unaniwekea. Ukishindwa kuniwekea kwa mkono, itupe hapa karibu na mashini yangu hapa, nitaiokota. Nani mwingine hataki kuzubaa? Wale walio wazuri sitaki shida na nyinyi, nataka wale ambao wamegundua tumezubaa na tumeamua kujipeana kwa Yesu. This is a special prayer. Na kuna wale ambao wamesema, mimi kumbe nimekuwa nikibeba vitu vya Illuminati, mapepo ya Kihindi ya baharini, kumbe ndio nimekuwa nikioteshwa ndoto mbaya mbaya, nikijaribu kufanya hivi sifaulu, kumbe ni mapepo nimebeba kwa kichwa. Leo hii Yesu anataka kukukomboa. Hii ni ombi la pekee. Tuliambia juzi vijana huko, mapepo tulikataa na tukafukuza mapepo kwa hiyo shule. Headmaster, hiyo shule tunatarajia alama za A zilizozidi. Wachana na ile 3 4 ya physics. Tunataka ma A overall. Na tunataka marks ya chini, tusipate D yoyote. Ikikuwa chini sana tupate kasi. Asante sana kwa wale wanasarenda vitu hivyo. Songa, nafasi iko hapa mpaka hapa karibu na mimi. Kabisa, songa. Ndio nataka kuseparate wenye wameketi hapa na wenye wamejitoa kwa Bwana. Songa tu karibu vizuri. Nataka kuomba na nyinyi. Sina muda wa kupoteza. This is a special prayer. Mtasalia mumekaa hivyo, mimi nitapiga magoti. Hizi vitu brother, niwekee hapa. Iko kwa mkono, niwekee hapa. When you have deliverance, kata na uniwekee hapa. Magonjwa yote na vitu imekuwa ikikusumbua na mambo haiendi katika maisha yako yanaenda leo. Anything niwekelee hapa. Yes, tunataka special deliverance. Mtumishi, njoo. Mtumishi wa Mungu, hata kama umetoka kwingine njoo. This is a special prayer. Yes. Brother, come. This is a special prayer. Na wote ambao mko na vitu aina hizi, shanga, chains, vitu vyote, wristbands, mzilete. Nataka kuziombea watu wabarikiwe. Na kuanzia leo taabu zako zote zinaisha. Hakuna haja nitoke all the way kule nikuje nihubiri Mungu mkubwa na niache watu kwa taabu. Nitakuwa nimehubiri Mungu yupi? Heri nihubiri Mungu ambaye ataleta deliverance kwa kila mtu siku hii ya leo, na watu wafunguliwe manyumbani, watu wang'are, wenye wanaanzisha biashara waende wafaulu kuanzia Monday. Mtumishi, kuanzia Monday, kama kuna mtu ako na biashara, watu waende waulize, ulienda uchawi gani? Mbona pesa ukinunua nguo zinanunuliwa zote kabla ya siku mbili, ukiuza mazao zinaenda zote. Ni nini uko na uchawi gani unigawie? Utawaambia ni Yesu alinitakasa nikaacha kuzubaa. Nataka kuomba. Kuna mtu mwingine ako na hizi vitu kwa mkono, maana sitaki ufungwe na shetani, nataka ufunguliwe. Bangles, earrings, rings zenye umepewa unaweka kwa mifuko, vitambaa, perfumes umepewa na shetani, zilete mbele, tutaziteketeza hizo na utakuwa huru. Mtumishi, karibu tuombe. Najua hakuna haja tusaisai mtu ati asaidiwe. Ukisaidiwa mimi sitatajirika. Tutatumia moja. Mimi sikuombi usaidike. Ukisaidika kwetu ni Bomet. Kisii ni mbali sana. Kitambo nikuje nifike Keroka, nikuje Nyangusu, nikuje Magena, nifike hapa. Ilinichukua muda. Na Mungu hakunituma hapa nikuje ni joke na kusaisai watu. Alinituma nikuje nihubiri habari njema ya watu kufunguliwa, na ni wakati wako wa kufunguliwa. Kama umekataa kufunguliwa, mtumishi, hawa lazima tuwaombee, inaitwa double prayer. Utaomba na tutapiga sisi, mimi na wewe magoti. Leo tutawaambia wapige magoti, tutapiga mimi na wewe, tumulilie Mungu deliverance ya hawa walikuwa wamezubaa na vitu vya shetani walikuwa wamebebeshwa, leo wameziacha huru. Kuna wamebebeshwa mapepo ya washerati, kuna wamebebeshwa mapepo ya fitina na mambo mengi, Lakini wamesema hawatazubaa tena. Yesu ingia katikati. Tupige magoti mimi na wewe.
Baba wetu uishiye juu mbinguni, mfalme unayetawala na kutamalaki wakati wote, karne zote, nchi zote zimeumbwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tumekuja tukiinama chini kwa sababu sisi hatufai kabisa, ili tupate msamaha wa dhambi wakati huu tuweze kushushwa, wewe ukiinuliwa. Wakati huu tumekuja hapa katika hafla hii ya mafunzo ya shule za sekondari tukiwa katika kitongoji hiki cha Rianyanchabera. Tunaomba Bwana, kwa sababu umekuwa pamoja nasi juma hili lote, na tulikuwa tunamkejeli shetani kwa sababu ya neno lako. Tunajua kwamba hajakubali ya kwamba watu wawe huru, lakini katika jina la Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, tunasema shetani ashindwe katika jina la Yesu. Na ikiwa ni mapenzi yako Bwana, tumewaleta mikononi mwako watu wako ambao wameweka wakfu maisha yao kwa kutoa vinyago walivyo navyo na hata vyuma ambavyo wamejitwalia bila sababu. Bwana, wameleta mbele, tunasema katika jina la Yesu tena wasirudi nyuma. Katika jina lako Yesu wawe washindi katika maisha yao, waishi katika maisha ya utauwa na utakatifu. Na ikiwa ni mapenzi yako Bwana, unapokuja mara ya pili, wawe mmojawapo ya wale ambao watakulaki wakisema, Bwana, tumechoka na dunia hii, tunaenda mbinguni kupumzika. Kuna wale wamekuja mbele ambao wameshikwa na magonjwa ya mapepo. Bwana, katika jina la Yesu, we command them in the name of Jesus Christ to be out of your children. Wakati huu wawe huru. Mapepo ya usherati, mapepo ya kutokutii, mapepo ya kukaa katika mambo ya anasa mbalimbali, Bwana, tunaomba katika jina la Yesu, wakikuajilia maisha yao Bwana, uwakaribie, usije ukawaacha wakikulilia kilio chao kiweze kusikika. Ikiwa ni mapenzi yako tena Bwana, tumekuja hapa na tutaondoka leo, lakini tukiondoka Bwana, wewe hauondoki. Tunafunga kabisa nguvu za giza ambazo zimewatawala na kutamalaki kwa watoto hawa, kutamalaki kwa watu wakubwa, watoto wadogo pia. Bwana, jina lako litukuzwe utakapowaweka huru na wawe huru kweli kweli. Mtumishi wako ameleta ujumbe na wengine wameleta vinyago vyao na vyuma hata na ilizi zingine za minyororo ambao wako nazo na hawajui maana yake. Bwana, tunasichoma katika jina lako Yesu, na tukisema nguvu ziishe na shetani asipate tena kutawala maisha yao. Tunaomba Bwana, wakati huu shule hizi na wanafunzi hawa mwaka huu, ishara ionyeshe ya kwamba ulikuja hapa kupitia kwa kupita kwa mitihani yao. Wale ambao wamefungwa katika bongo zao kwa sababu ya madawa, kwa sababu ya chakula ambao wamepewa, kwa sababu ya kule nyumbani vile wamefungwa na wale ambao wanapenda uchawi na mambo ya madawa na irizi zote, hata na vyote ambavyo vimewekwa na vinyago vya kila aina, tunavifunga katika jina la Yesu Kristo. Utawala, utawale, utawale milele. Tunaomba katika jina la Yesu mwombezi wetu. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye heshima, uwezo na mamlaka, watumishi wako tumepiga magoti ili tukupishe wewe Baba, ufalme wako uje na uingie katika maisha ya kila mmoja aliyesarenda. Shetani hana mamlaka tena. Yesu, chukua utawala. Wale waliofungwa na minyororo ya shetani wakazubaa katika maisha, wameamua wameacha kwa kupiga hatua jinsi hii. Baba, hawakuja kwangu, walikuja kwako Yesu. Wapokee kwa mkono wako ulionyoshwa Yesu. Ndiposa Baba, kwa mkono wangu ulio dhaifu na waweka mikononi mwako, na wasukuma kwako Yesu, wafungue. Wafungue waliofungwa na minyororo ya fashion, waliofungwa na minyororo ya uchawi wa Kihindi, wafungue waliofungwa na minyororo ya shetani na Illuminati, pepo ya usherati. Yesu kawafungue sasa hivi. Wale walio na magonjwa ya kulala usingizi, wa kulala mchana, wa kusinzia, wa shuleni ama nyumbani, wa kutofaulu biashara, wa kutopata kazi, ya kutopata wachumba, Baba wafungue leo kwa jina la Yesu. Tamalaki sasa Yesu.
Moto wako ajabu uteketeze kila ngome za shetani, iteketeze katika jina la Yesu. Moto wako Yesu ingie katika kila mmoja, wakapone wote, wakafunguke wote, wakaachiwe huru katika jina la Yesu Kristo. Moto wako ajabu wazukie sasa, tawala kila mmoja na uwape nguvu tena, wasije wakarudia Misri, bali Baba wakakutarajie. Na Yesu ukija siku yoyote ama saa yoyote kuanzia sasa, wawe wa kwanza wa kukulaki mawinguni. Pokea sifa, pokea utukufu, maana umewaachia huru na hakuna magonjwa itawasumbua tena. Wanapoenda kula chakula cha leo, wakule kwa furaha, maana wamepona katika jina la Yesu Kristo. Asante maana umetenda. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kwa ajili ya hawa deacons na wachungaji na wazee, tunawainulia mikono hawa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, waliojitoa kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili wapokee, wapate kuzaliwa mara ya pili. Na kama kuna mwingine atakayejiunga na timu hii, Yesu pia pokee hawa, wafanye watoto wako, tukulaki wote mawinguni, tukae na wewe milele pasipo na shida, bali raha tupu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kwa ajili ya umati uliosalia tunaomba. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru kwa ajili ya neno la leo. Utubariki, utuwezeshe kutembea kukufuata na tusisubae tena, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mnapoenda kuketi hawa, nabaki na hawa kama